Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kama ilivyo ada na kawaida katika channel yetu hii iliyokuwa bora kabisa, huwa tukipeana ilmu na maalumati ya aina mbalimbali, ili kadhalika uweze kujisaidia wewe mwenyewe na hasa katika nyakati za matatizo ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo nataka niwaeleze na niwape taaluma biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika masala mazima ya riziki wal haiba, kwa maana riziki pamoja na mvuto katika jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu wanafanya biashara lakini biashara zao hazina faida. Hapa nataka niwape mwongozo uliokuwa bora kabisa ambao biidhnillah kama utapita katika taratibu hizi, wewe unakwenda kufanikiwa katika biashara unazozifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu wao wanatamani kupata riziki ya mume, kwa maana aolewe, au kuna baadhi ya wanamume nao wanataka kupata riziki ya mke, lakini suala hili likawa gumu, halifanikiwi. Biidhnillah, kupitia taratibu hizi ambazo nitakazoelekeza hapa, Allah atakwenda kujalia nawe utapata fursa ya kupata riziki ya mume au utapata fursa ya kupata riziki ya mke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu nao wanatamani sana kupata riziki ya kazi, wana CV zao nzuri, lakini kazi kwao zimekuwa ni matatizo. Biidhnillah, kupitia utaratibu huu ambao nitakaoelekeza hapa, wengi watakwenda kufanikiwa kupata riziki ya kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, Kuna baadhi ya watu pia wanatamani sana Mwenyezi Mungu awajalie nao wapate riziki ya watoto, kwa sababu wako katika ndoa zao ni miaka mingi sasa, lakini watoto kwao imekuwa ni shida. Biidhnillah, kupitia taratibu ambazo tutakazoelekezana hapa, biidhnillah, Allah atakwenda kuwajalia wengi nao watafanikiwa kupata riziki ya watoto. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu wanatamani sana kupata riziki ya kabuli inda nnas, kwa maana wawe na riziki ya kukubaliwa na watu, watu wawe wanawakubali sana, hivyo wafanye kazi zao kwa muamala mzuri wa makubaliano bora, lakini heshima bora kabisa, nako kukubalika, kuheshimika pia ni riziki. Wewe ambaye unataka uwe ni mtu ambaye unaheshimika sana, wewe ambaye unataka uwe ni mtu ambaye unayekubalika sana, biidhnillah, kupitia utaratibu ambao nitakwenda kuuelekeza katika muda mfupi ujao, insha Allah, utakwenda kuwa ni mtu ambaye unakubalika, unaheshimika, unajaliwa sana, lakini kadhalika kauli zako zinakuwa na pawa na nguvu na zinaeleweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna wale ambao wanataka Allah subhanahu wa ta'ala awape riziki ya haiba, kwa maana riziki ya mvuto kwa watu, kila mtu akimwona anampenda, kila mtu akimwona anamtamani, kila mtu akimwona basi anapenda kuwa angalau hata karibu yake. Hili ni jambo ambalo bila shaka wewe ndugu yangu, kama unataka kuwa na mvuto wa namna hiyo katika jamii yako, twende sambamba katika taratibu ambazo nakwenda kuzielekeza hivi punde. Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu ambao wanataka Allah awape riziki, riziki antartakia, kwa maana riziki ili uweze kupanda cheo hapo kazini kwako. Inawezekana umekaa katika idara au katika wizara au katika sehemu yoyote, kampuni au katika mahala popote pale, lakini wanakuja watu wanapandishwa daraja, wanapanda cheo, wewe unabaki pale pale. Nataka nikupe utaratibu uliokuwa bora biidhnillah, Allah atakupa riziki ya kupandishwa cheo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa antakuna mahbuban inda nnas, kadhalika kuna baadhi ya watu wanatamani sana Allah awape riziki ya kupendwa, kila wakati wao wanapendwa. Ikiwa ni mume apate riziki ya kupendwa sana na mkewe, ikiwa ni mke apate riziki ya kupendwa sana na mume wake, ikiwa ni mfanyakazi apate riziki ya kupendwa sana na bosi wake, ikiwa ni bosi apate riziki ya kupendwa sana na wafanyakazi wake, ikiwa ni mwenye nyumba apate riziki ya kupendwa sana na wapangaji wake, ikiwa ni mpangaji apate riziki ya kupendwa sana na mwenye nyumba wake. Lakini wahaluma jara na mengine mengi katika yanayoitwa riziki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, ikiwa unatamani Allah akupe riziki, kuna baadhi ya watu wao wana migodi, imma ya dhahabu, imma ya almasi, imma ya madini kadha wa kadha, nawe unatamani Allah akupe riziki ya kupata maadini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi hizi ndizo taratibu ambazo zitakwenda kuyatoa maadini katika sehemu ya mgodi wako na mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika kulieleza hilo na kulielekeza ili watu waweze kufahamu kwa ufasaha, tunasema waruya an Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qal, na habari hizi zimepokelewa kutoka kwa bwana mkubwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee yeye pamoja na baba yake, Annahu qal, ya kwamba amesema katika kutoa ilmu na taaluma iliyo bora ya watu wakipita sasa wanakwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anasema man kanat lahu haja ila Allah ta'ala, yoyote yule ambaye ana haja, anaitaka haja yake ifanikiwe, labda ana biashara anataka wateja wawe kwa wingi kabisa, labda yeye ni mwanamke anataka riziki ya mume, labda yeye ni mwanamume anataka riziki apate mke aliyo bora, labda ni wanandoa wanataka riziki ya watoto, labda ni watu katika jamii wanataka riziki ya upendo, wao wanapendwa katika jamii zao, labda ni watu wafanya biashara katika idara mbalimbali, maduka mbalimbali, wanataka riziki. Allah atie riziki kwa wingi na baraka tele. Basi wafanye nini? Faliyasumil arbia, basi huyu mtu taratibu za mwanzo inatakiwa afunge siku ya Jumatano, wal khamis, na siku ya Alhamis, waljumua, na siku ya Ijumaa. Yani wewe ambaye unataka majambo yako yaende vizuri, yawe ni ya kibiashara au riziki ya hali ya aina yote, funga siku ya Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa. Hii saumu unafunga ya namna gani? Ni saumu ambayo unamwambia ya Rab, Mwenyezi Mungu, ninafunga masiku haya matatu, Mola wangu nataka riziki yangu hii, ya Rabbi nifanyie kadha, majambo yaende katika hali iliyokuwa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufunga siku ya Ijumaa tano, Alhamisi na Ijumaa, fa idha kana yaumul jumua, itapofika siku ya Ijumaa nini ufanye? Hapa ndipo naomba twende sambamba. Ightasala, mtu huyu inatakiwa aoge vizuri mwili wake, kwa maana ausafishe, awe safi kabisa. Wa dhahaba ila aljami', kisha aende katika msikiti wa Ijumaa wote ambao walikuwa karibu na wewe. Lakini wakati unaenda msikiti wa Ijumaa, watasaddaq bishai'in, na utatoa sadaka ya chochote katika kile ambacho ulichonacho. Na hapa tukisema sadaka, kuna baadhi ya watu uelewa wao unakuwa ni mdogo. Yeye anajua sadaka ni kwenda kuchenji vishilingi 10 10, 20 20 hivi, ndio anampa mtu katika jambo ambalo anataka afanikiwe na mamilioni au mabilioni ya fedha, eti yeye anaenda kutoa 500 500 kwa watu, eti katoa sadaka. Yani iwe ni sadaka ambayo bila shaka hata kama ungepewa wewe ungeridhika na kufurahia katika hali ya aina moja au nyingine. Jitathmini vizuri katika yale ambayo unaendea. Unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika milango yako ya riziki, upate mamilioni au mabilioni ya fedha. Eti sadaka unaenda kutoa 500 500, unaenda kutoa 2000 2000, yani eti ili ufanikiwe katika jambo la mabilioni ya fedha. Hiyo kitu sahau ndugu yangu, lazima utoe sadaka inayokwenda sambamba na uzito wa kile ambacho wewe unakitafuta ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fa idha kana yaumul jumua, inapofika siku ya Ijumaa nini ufanye? Ightasil, oga. Baada ya kuoga vizuri, wadhhab ila aljami', na uende katika msikiti wote wa Ijumaa ulio karibu nao. Watasaddaq bishai'in, na utoe sadaka ya chochote katika kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Kisha baada ya hapo ufanye nini? Fa idha salla aljumaata ba'daha, baada ya kumaliza kuswali swala ya Aljumaa, baada tu nini utakachofanya? Utasema bismillahir rahmanir rahim. Utaanza na nyiradi za bismillahir rahmanir rahim takriban kwa hisabu au idadi isiyopungua mara 776. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, mara 776. Kisha baada ya kumaliza idadi ya mara 776 utasoma maneno haya: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka biismika arrahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Alladhi 'anat lahu al-wujuh wa khashat lahu al-aswat wa wajilat lahu al-qulub min khashyatihi. As'aluka an tusalli wa tusallima ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa an taqdiya hajati. Hapa wa an taqdiya hajati, kisha unataja haja yako. Wa an taqdiya hajati, ya Rabbi, nauza vitumbua vyangu ya Allah havitoki, ya Rabbi niletee wateja kutoka katika pande zote za dunia, wote wasongamane katika vitumbua ninavyopika. Mathalan, ya Rabbi nikidhie haja yangu, na mashimo ya dhahabu hayatoi mali. Mola wangu wewe unajua nini kinachozuia, ya Rabbi naomba mali itoke kwa wingi. Ya Rabbi nina duka halifanikiwi, bidhaa zangu haziuziki, Mola wangu nakuomba nijalie. Ya Rabbi nina nyumba nauza haiuziki, ya Rabbi nina viwanja nauza havitoki, ya Rabbi naomba mali zangu zitoke, nipe riziki Mola wangu kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Sema maneno haya, kisha ukifika maneno haya taja shida yako, na haya utarejea mara 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Narudia tena ili uyashike kwa ufasaha biidhnillah. Utasema Allahumma, Allahumma inni as'aluka bismika arrahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Alladhi 'anat lahu al-wujuhu wa khashat lahu al-aswatu wa wajilat al-qulubu min khashyatihi. As'aluka an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa an taqdiya hajati. Hapa sasa ndipo unataja haja na shida zako ambazo unazozitaraji Allah subhanahu wa ta'ala akupe riziki na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Maneno haya utayarejea mara 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunayaeleza haya na kutoa utaratibu huu ili wewe hapo ulipo haya uyaweze kuyafanya wewe mwenyewe kwa utaratibu ambao tumeelekeza. Bila shaka tutapigiana simu na kusema alhamdulillah, namshukuru Allah, sasa biashara zangu, riziki zangu, majambo yangu yamefunguka, neema ninaziona, baraka zinamiminika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka maelekezo haya yafuate na uyafanye wewe mwenyewe. La utataka utaratibu huu nikufanyie mimi pamoja na timu yangu, lazima itakugharimu, kwa sababu kuna kanuni inayosema in tushghili nnasa tagharam thamana, iwapo utawashughulisha watu waache majambo yao kwa ajili ya kufanyia wewe majambo yako, lazima ugharamie thamani ya mtu kumwachisha mambo yake ili kudili na majambo yako, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Ewe ndugu yangu, iwapo utahitaji haya, Tukufanyie sisi biidhnillah. Inawezekana mahala popote ulipo, uwe katika iwe nchini au nje ya nchi, mahala popote, utaratibu huu tunaweza tukaufanya nawe hapo ulipo biidhnillah, ukaona mabadiliko katika kazi zako, mabadiliko katika biashara zako, mabadiliko katika riziki zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kanuni iko pale pale, in tushghili nnasa tagharam thamana, iwapo utawashughulisha watu waache yao kwa ajili na kudili na yako, lazima ugharamie thamani ya wewe kuwafanya watu wayafanye majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutafute kwa namba zetu hizo unaziona hapo, nasi tutakupa utaratibu insha Allah. Kutekeleza utaratibu huo, basi mimi pamoja na timu yangu tutaingia kazini kuhakikisha jambo lako linakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. La una gharama, fata utaratibu tulioelekeza, fanya mwenyewe mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.